Live on live kutokea hapa Mbezi Garden, nimekutana na mbeba maono wa event hii, anafahamika kama Mwalimu Emmanuel Shemdoe. Heshima yako mwalimu.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, unaendeleaje?
Mungu ni mwema kabisa.
Moyo wa usiku wa ibada ndio ibada ambayo imetuleta hapa siku hii ya leo. Nini hasa kimekufanya mpaka ufikirie na ulete ibada hii hapa?
Kilichonifanya nifikirie ni kwamba watu wengi tumempunja Mungu ibada. Tunakwenda kanisani kwa muda mfupi, unafanya shughuli zako wiki nzima, unaenda ibadani Jumapili, makanisa mengine ibada mbili tatu, unakimbizana, huna muda wa kutosha. Jumatatu unakurupuka unaenda kazini. Nikaona ni vyema watu wakapata muda wa kutosha wa kumfanyia Mungu ibada. Na nikasema tunafanyaje? Nikamwomba Mungu, Mungu akatupa neema ya kuandaa ibada ya usiku. Sasa watu wafanye ibada usiku kucha. Na ndio hii ambayo unaiona ya usiku wa ibada, usiku wa ibada. Watu watamwabudu Mungu usiku kucha. Tangu saa 2 umeona watu wameanza hapa mpaka alfajiri saa 11. Watu watapata muda wa kutosha wa kusifu, kuabudu, kusikia neno, maombi na kutoa sadaka. Amen.
Tumeona sasa hivi matamasha mengi sana yamekuwa kama ni mkesha, ni live recording, ila hizi ibada za usiku za kusifu na kukesha zimekuwa chache sana. Unahisi nini hasa tatizo?
Wakati mwingine ni hila ya adui. Wakati mwingine ni hila ya adui, na hata kidogo hatuwezi kuandaa tamasha kwa upande wangu. Matamasha yana nia yake na namna yake. Hii ni ibada, inapeleka sifa kwa Mungu. Watu wanapata nafasi ya kuconnect na Mungu. Kwa hiyo zimepungua kwa sababu watu pia wamepunguza moyo wa ibada. Kama kanisani wanafanya ibada kwa muda mfupi, basi mioyo itakuwa hivyo. Ukiwaleta huku nje kuwapa ibada, watataka entertainment, tamasha. Kwa hiyo sisi tukafanya tukasema lazima tufanye cha Mungu, watu waje wakutane na Mungu basi.
Okay.
Yeah.
Nini hasa cha kuambia vijana ambao wanajivuta sana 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 kuja kwenye hizi ibada za kusifu na kuabudu na maombi, sana sana ibada za mikesha? Ukizungumzia mkesha unazungumzia zaidi ya masaa 8 9 unakaa pamoja na Mungu. Vijana hawa ambao bado wanajivuta kuja huku unawaambia nini?
Nachowaambia wasipoteze muda. Muda ni mali, wasipoteze muda. Mungu akikupa muda wa kukesha hivi, yani utumie muda ipasavyo. Hakikisha unautumia ipasavyo. Kwa hiyo ndio ushauri wangu mkubwa, wasije wanapiga story, wanashika simu, wanachati, waje kufanya ibada, kumfanyia Mungu ibada. Hicho ndio ambacho natamani vijana wengi wajue. Kuna uwazi mfupi sana kati ya kufanya ibada ya kweli na kufanya entertainment. Ni rahisi kusema unafanya ibada ya kweli, lakini kumbe unafanya entertainment.
Kwa maana hiyo sasa hivi watu wanafanya entertainment kuliko ibada.
Wanafanya entertainment kuliko ibada.
Okay.
Wanajiburudisha, japo sehemu ya ibada ni kupata burudani, kwa sababu Roho Mtakatifu kazi yake pia ni kutuburudisha roho kama maji ya uzima, lakini sio entertainment ya kufurahi na kuchekelea alafu haupati kitu chochote cha kiroho.
Okay. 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 Okay.
Lazima kuwe na impact ya kiroho. Yeah.
Asante sana mtumishi, unaweza kwenda kuenjoy, siti yako iko tayari. Asante sana.